Karibu mtazamaji, ni kujuze alivyoandika magazeti asubuhi ya leo, ikiwa basi ni Agosti 3, 2016, siku ya Jumatano. Nimekamata gazeti la Habari Leo. Naanza nalo gazeti la Habari Leo ambalo lina habari kubwa inayosomeka bei ya petroli juu. Ni petroli yaongezeka kwa asilimia 0.93, mafuta ya taa ya paa kwa asilimia 4.58, bei kikomo kupatikana kwa njia ya simu, dizeli nayo yapanda kwa asilimia 5.59, Tanga marufuku kupandisha bei, vituo vyatakiwa kuchapisha bei. Ni habari kubwa iliyoandikwa ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo. Makonda acharuka wavamizi maeneo ya wazi ni habari nyingine iliyoandikwa kwa uzito kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo. Lakini habari nyingine inasomeka Marekani yaipatia Tanzania mabilioni, ni habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Majira, Marekani yaipatia Tanzania msaada wa bilioni 895, vigogo matatani uvamizi wa viwanja. Makonda atangaza operesheni ya kuvirudisha waliouziwa kupewa hati kuhamishwa, watendaji wawili watumbuliwa. Ni habari kubwa zilizoandikwa ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira. Madiwani wa bunge ruksa kufanya mikutano yenu, ni kauli ya DC. Habari hii ikiendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili ambapo kwa kifupi inasomeka serikali mkoani Tabora imeondoa wasiwasi wanasiasa kuhusu amri ya kutoruhusiwa kufanya mikutano ya kisiasa kama ilivyotangazwa na jeshi la polisi nchini, na badala yake wanaruhusiwa kufanya mikutano hiyo ili kuhamasisha maendeleo na si vinginevyo. Ni habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Gazeti hili pia ina habari picha ikimwonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akisalimiana na meneja wa kiwanda cha sukari cha Kagera baada ya kuwasili kwenye kiwanda cha sukari Mtibwa mkoani Morogoro hapo jana. Ni habari picha kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira. Gazeti la Uhuru limeongozwa na habari inayosomeka Makonda atema cheche, ataka maofisa mipango miji Ilala Kinondoni watumbuliwe, aonya waliovamia maeneo ya wazi waanze kutafuta pa kwenda. Majaliwa asema tujitosheleze kwa sukari ifikapo 2020. Ni habari kubwa pia iliyoandikwa ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru. Lakini kuna habari inayosomeka wanaomiliki ardhi kwenye makazi holela kuondolewa. Ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru. Gazeti la Jambo Leo limeandika habari inayosomeka polisi yatetea ulinzi muuaji wa Mwangosi, RPC adai ni kutokana na vitisho vya wanahabari, kufunikwa yadaiwa mtuhumiwa alijiamulia. Waziri yapachikwa jina Magufuli nchini Kenya. Ni waziri wa elimu nchini humo Fred Matiang'i amepachikwa jina la Magufuli wa Kenya kutokana na kufanya anavyofanya rais wa Tanzania Dr. John Magufuli. Marekani yaipa Tanzania bilioni 895. Habari nyingine ukurasa wa mbele wa gazeti la Jambo Leo. Tugeukie kurasa za michezo na burudani, nikianza na gazeti la Habari Leo. Mo aanza mambo Simba, ni mfanyabiashara Mohamed Dewji jana alikabidhi mfano wa hundi ya shilingi milioni 100 kwa uongozi wa Simba kwa ajili ya kusaidia usajili. Safari ya medali ya Olimpiki yaanza, Yanga yaita mkutano mkuu. Habari nyingine kubwa kwenye ukurasa wa michezo wa gazeti la Habari Leo. Gazeti la Majira, Mo aimwagia Simba milioni 100, atimiza ahadi yake, ataka usajili makini. Serengeti Boys yapaa kuwafuata South, mkutano mkuu Yanga Jumapili. Habari kubwa za kimichezo kwenye gazeti la Majira. Gazeti la Uhuru michezo, Mo akufuru Simba ni habari kubwa katika ukurasa wa michezo gazeti la Uhuru. Lakini kuna habari nyingine inayosomeka Schweinsteiger atupwa mchangani, ni habari nyingine ya kimichezo kwenye gazeti la Uhuru. Gazeti la Jambo Leo, Mo atoa milioni 100 usajili Simba, Yanga kufanya mkutano mkuu Jumamosi, Zanzibar kushiriki challenge ya wanawake Uganda. Ni habari kubwa za kimichezo kwenye gazeti la Jambo Leo. Nikikamilisha na gazeti la Champion, gazeti mahususi kuandika habari za michezo na burudani. Manji aitisha mkutano Fasta, Mo Noma wapa Simba milioni 100, Simba azipokea yampa Ivory Coast.
Atangaza kuwapa bilioni 1 ya usajili, baba yake amshangaa. Ame alianza kwa kasi ya kusanya kijiji Simba ni habari nyingine mbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Champion. Pluji mwasema hatuaachi. Mo Bejaia asema anaumizwa na matokeo ya timu hiyo, ataja furaha ya mashabiki Yanga. Simba acheza dakika 270 yafunga mabao 13-0. Habari kubwa ukurasa wa mbele wa gazeti la Champion. Ukurasa wa nyuma gazeti hili, Jack Wilshere tu aumia tena, City ya mnasa Sane kwa pauni milioni 37 ni habari kubwa nyingine za kimichezo kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Champion. Kwa muhtasari.